Omari Mohamed Lingumbende, diwani wa kata hii ya Namapwia. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge, maana hapa tuliposimama mbele ya nyuma yangu kuna zahanati ambayo tulijenga kwa nguvu ya jamii, lakini baada ya yeye kuwa mbunge tulimwomba milioni 30 kwa maana ya kushirikiana serikali kuu, na bahati nzuri alishiriki kuisaidia serikali kuu pressure na pressurizing serikali kuu, na ikatuletea milioni 30 ya kumalizia hili jengo la zahanati. Na hivi ninavyozungumza hii zahanati inatoa huduma na wananchi wanapata huduma. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa jitihada hizi ambazo amezifanya kwa kijiji cha Mbute.
Naitwa Esha Yasini Kambona, nimesimama hapa kama mwanakijiji wa kijiji cha Mbute. Nipo kwenye cha kwanza natoa shukrani kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa umoyo ambao alikuwa nao mbunge wetu, ametuletea kwenye msimamo wetu wa zahanati. Kwenye adha ya zahanati tulikuwa na shida ya adha ya zahanati hapa Mbute. Wamama walikuwa wanazalia njiani, wanazalia nyumbani kutokana na umbali wa kutoka hapo kuipata Namapwia. Lakini tumesimamia wanakijiji wa Mbute, tulianza na changamoto za nguvu kazi kuliandaa hili jengo. Lilipofikia hatua ya upauaji, tukasimamiwa na mbunge, tukaomba msaada kwa mbunge, tukasaidiwa milioni 30. Kwa hiyo baada ya kuletwa hizo milioni 30, kwa kweli ndo jengo letu likakamilika, na mpaka hatua ya sasa tunashukuru Mungu, ili jengo limeshaanza kutoa huduma, linafanya kazi. Baadhi japokuwa vitu vidogo vidogo bado vingine havijakamilika, lakini tunaamini kwamba tutawezeshwa na vitakamilika. Bunge wetu, yani bunge tunakushukuru sana, tunashukuru sana wana Mbute. Usitutenge na sisi hatuwezi kukutenga wala kukunyanyasa kwa njia aina yoyote, kwa sababu umoyo wako tumeuona. Asante sana.
Kwa majina anaitwa Dr. Amandus Julius Chinguile, ni mbunge wa jimbo la Nachingwea mkoa huu wa Lindi, na leo nikiwa kwenye majukumu yangu ya kutembelea wananchi, nimekuja hapa kwenye kijiji cha Mbute, mahala ambapo tumefanikisha kujenga zahanati hii ambayo mnaiona, na imejengwa kwa nguvu za wananchi ambazo zenyewe ni milioni 40, lakini pia kutoka serikali tumepata milioni 30. Kwa hiyo zahanati hii imegharimu jumla ya shilingi milioni 70. Na kwa kweli zahanati ni kama unavyoiona, ni mzuri, inapendeza, na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kujali wananchi, kuhakikisha kwamba wanapata huduma bora na safi. Na kilio hiki kilikuwa ni cha wananchi kwa muda mrefu sana, lakini leo hatimaye huduma zinapatikana kwenye kijiji hiki cha Mbute.